Bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kabla hajaanza kutawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema bismillah. Kuosha vitengele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimimina maji juu ya vitengele vyake na akavyosha mara tatu. Kusukutua mdomo. Kisha alisukutua mdomo wake mara tatu. Kuosha pua. Kisha alitumia mkono wake wa kulia kuyapandisha maji puani na mkono wa kushoto kuyapenga mara tatu. Wake mara tatu. Kuosha mikono. Kisha aliosha mkono wake wa kulia mara tatu, halafu akauosha mkono wake wa kushoto vivyo hivyo. Kupukusa kichwa. Kisha alikipukusa kichwa chake na kuyapukusa masikio yake akitumia vidole vyake vya shahada kupukusa ndani na kwa vidole vya gumba upande wa nje. Kuosha miguu. Kisha aliosha mguu wake wa kulia hadi kifundoni mara tatu, halafu akaosha mguu wake wa kushoto vivyo hivyo. Alipokuwa akitawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kidole chake kidogo kuyapenyeza maji kwenye vidole vyake vya miguu. Dua baada ya kutawadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, atakayetawadha miongoni mwenu akaueneza udhu wake sawasawa, kisha aseme, nashuhudia kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na hana mshirika, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Atafunguliwa milango minane ya peponi, aingie katika mlango wowote anaotaka.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Ewe Mola, nijalie niwe miongoni mwa wenye kutubia na unijalie niwe miongoni mwa wenye kujitwahirisha. Mazingatio: kutofanya israfu katika maji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioga kwa pishi, nayo ni vibaba vinne. Kupiga mswaki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, lau nisingaliona uzito katika umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki wakati wa kila kutawadha. Kutanguliza upande wa kulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuanzia upande wake wa kulia anapovaa viatu, kuchana nywele na kujitwahirisha. Kuosha kila kipengele. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosha kila kipengele mara moja au mara mbili au mara tatu, isipokuwa kichwa ambacho alikipukusa mara moja tu. Tayamam.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Tia nia, yani kusudia. Sema bismillah. Piga mikono juu ya mchanga twahara, pigo moja. Pukusa uso. Pukusa mkono wa kulia hadi kifundoni. Pukusa mkono wa kushoto hadi kifundoni. Vinavyoharibu udhu: chenye kutoka kwa njia mbili, uchi wa mbele au wa nyuma. Usingizi mzito ambao aliyelala hahisi chochote. Kugusa tupu yoyote pasina kizuizi. Kuondokewa na akili na kupotewa na hisia. Kuoga josho kubwa, ghusl. Yapasa kuoga kwa sababu zifuatazo: janaba, yani tendo la ndoa, kushusha nako ni kutokwa na manii, kukatika damu ya hedhi, kukatika damu ya nifasi, kusilimu nako ni mtu kuingia katika Uislamu. Faradhi za kuoga: kutia nia na kusema bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosha vitengele vyake mara tatu. Kisha alikuwa akiosha uchafu ulio katika tupu yake na pembezoni mwake akitumia mkono wake wa kulia kumimina maji juu ya mkono wake wa kushoto. Kisha alikuwa akitawadha udhu kamili. Kisha alikuwa akimimina maji kichwani mwake na kusugua nywele kwa vidole vyake na kukiosha kichwa chake na masikio mara tatu. Kisha alikuwa akijimiminia maji kwa mwili akianza na upande wake wa kulia kuanzia juu hadi chini, kisha upande wa kushoto vivyo hivyo, ilhali ya kufuatilia wakati wa kuoga kwake zile sehemu zilizojificha na kuingia ndani kama kitovu, makwapa na mfano wake. Swala.